Naam, ni muda fasaha kabisa kwenda kuangalia updates mbalimbali zilizojiri katika mchezo wa Bauna nchini Tanzania. Ni vita ambayo inakwenda kuanza kati ya Iwobi D'Souza dhidi ya Simba wa Kongwa. Maneno makali kabisa aliyoongea Iwobi D'Souza baada ya kumfunga CR7 Ronaldo goli 2-1. Amemtamani Simba wa Kongwa ambaye anataka kufanya revenge baada ya kumfunga idol wake Mzee Noeli na Maloe.
Kubwa mno. Sasa huyu anaitwa D'Souza jitu. Kila ukiangalia unaona kweli ukiliangalia unaona hili jitu kweli kweli, watu wanaumia kweli kweli hapa Manyanya.
Magnificent.
Ashikiki moto. Sikusikia unazungumza. Ulikuwa unazungumzia kitu gani ndugu yangu D'Souza jitu
Nimesikia kwamba Simba Domo umesema
katika michezo 24? Lakini nimesikia kampiga Noeli na Maloe, kampiga nani Dogo Ali. Sasa wewe jitu michezo 24 yule unasema atoki. Gani sasa kinachokushawishi kwamba wewe unahisi kwamba yule hawezi kutoka?
mimi nimecheza naye muda mrefu sana kipindi kwenye mali game. Kwa hiyo nikamwambia yani kabla tucheze mechi kabla goli 5 lazima zitakuhusu.
Sikizeni D'Souza.
Mpaka tegea 4 tayari goli umeingia. Nikamwambia michezo miwili kama ina haja.
Bwana.
Mtu mzima yule kidogo unamstiri. Kwa nikamstiri. Umeona? Kwa Simba Kongwa wote ulipo. Phenomenal D'Souza wanaongea talent wise. Kwamba wewe michezo 24 unawafunga watu. Umeona? Bado bao lako bado. Bado.
Ndogo wangu huyo bwana mwamba.
Yaani mimi kwenye draft unaona kwenye draft. Sijacheza bao kama Simba Domo mechi nyingi sijui. Ingawa mimi uwezo wangu ni mkubwa mara elfu ya Simba Domo. Magnificent kwa mwenyewe. Kwa hiyo kama itawapendeza. Mimi hata hiyo laki mimi naweka. Azuie tu kwa jioni.
Bwana, potelea mbali unaweka mwenyewe.
Mimi yule. Naweka hiyo mwenyewe. Sasa simu yangu nitaifikisha mbele. Pote ya mbali. Ndio goli goli 6. Sababu yule yani sijui lakini pengine mpaka kuwa labda akakua, lakini naamini mchezo 24 aweze akavumilia. 24 avumilie. Atakosea tu. Najua unajua wachezaji wadogo kucheza nao. Unaweza kawa una ngoma lakini ukamfunga kulingana na makosa yake. Una ngoma kabisa. Ile unamwangalia wachezaji, unajaribu hapa, unajaribu hichi, mara huyo.
Au dambu dambu.
Hey!
Na ifuatayo ni sauti ya Simba wa Kongwa ambayo alijibu baada ya kuiona video ya Iwobi D'Souza.
Naam, habari za saizi ndugu wapenzi wa mchezo wa drafti Tanzania, ni matumaini yangu mko salama kabisa. Bwana, hii ni sauti ya Simba mnyama toka anga za Dodoma naongea. Ndugu zangu, nimelazimika kutoa voice hii baada ya kupata nafasi ya kuipitia video ambayo imetumwa na ndugu yetu Chidi, mwenyekiti wa Manyanya, ambapo ndani ya video hiyo alikuwa akimhoji ndugu yetu bwana D'Souza, ambapo D'Souza inaonekana alitoka kumaliza kucheza game na Ronaldo, lakini wakati baadaye wakati anaendelea kutambatamba akaenda mbali zaidi na kuonesha dharau kwangu kwamba Simba amemfunga Noeli, amemfunga na Dogo Ali, lakini Simba mchezaji. Lakini D'Souza akaenda mbali zaidi na kusema kwamba yeye ana kwa uhakika wa jambo hilo kwamba yeye kwanza amemzidi Simba uwezo mara 1000, na mimi katika uhalisia wangu ukitaka kuniona Simba mimi Simba ni nani, wewe onesha dharau. Kwa kuwa ndugu yangu D'Souza umeonesha dharau katika jambo hili, basi utakuwa utaniona mimi uwanjani. Mimi napanda gari na kuja hapo, napanda gari na kuja hapo Manyanya. Mimi mtu yoyote asije akaniahidi mkataba, hata awe Sisko, hata awe nani, kama ataniambia kwenye michezo fulani ni lazima nikuue, mimi ataniua, mimi nitafia uwanjani.